Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Sasa tunaingia katika kipindi cha pili. Leo nataka tuwe na somo linalosema hali ya wafu. Hali ya wafu. Hili somo la hali ya wafu ni somo ambalo limewachanganya baadhi ya Wakristo. Wakristo wengi wamemalizia kufanya ibada ya wafu kwa sababu ya kukosa kuelewa hali ya wafu na Biblia inafundishaje. Natumai ya kwamba hapa kuna watu ambao majirani wamekufa, mumewazika, marafiki na madugu. Lakini msomaji, ningetaka nisomee 4:13 Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13. Mada hali ya wafu. Sasa sikiliza vile Biblia inavyofundisha kuhusu watu ambao wamekufa. Una tofauti gani nao wewe uko hai? Na wao watu ambao wamekufa ni tumaini gani ambao liko kwao? Na wewe ambao uko hai unatakikana ufanyeje? Kwa sababu unawezekana ukafa any time. Soma andiko hiyo, inasemaje?
Lakini ndugu, hatutaki mjue.
Aha. Soma vizuri.
Lakini ndugu,
Nataka msijue. Atastaki
msijue habari za wao waliolala mauti,
habari msije
msije mkahuzunika kama na wengine
wasio na matumaini.
wasiye na matumaini.
Kwa hivyo ile ndio nasema Mungu anataka tujue habari za wale waliolala mauti. Ni vizuri kujua hali zao. Ni vizuri kujua hali zao. Wale waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Kuna watu ambao wanalia sana wakati wapendwa wao wamefariki, wamelala mauti. Lakini Biblia inatoa tumaini lao waliolala katika mauti. Mtu ambaye amekufa, kwanza ni nini kinatendeka kwake? Ili tujue kile ambacho kinatendeka mtu akifa, tunaanza na kujua ni nini kinatendeka ili mtu awe hai. 2:7 Mwanzo. 2:7 kitabu cha Mwanzo inasemaje?
Inasema 2:7 Mwanzo, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Aha. Unaona, mavumbi plus pumzi ya Mungu equals nafsi hai. Mavumbi plus pumzi ya Mungu equals nafsi hai. Kwa hivyo wale ambao wako hapa wako nafsi hai, kwa sababu mavumbi plus pumzi ya Mungu zimeungana. Ndio unaona unatembea, unaongea. Kwa hiyo uwe tajiri uwe maskini, hakuna mtu ana pumzi tofauti na mwingine. Matajiri na masikini, wasomi na wasiosoma, wote wameunganika mavumbi na pumzi ya nani? Ya Mungu. Ndio mtu anakuwa hai. Naye mtu ambaye amelala mauti, amekufa, nini kinafanyika kwake? Zaburi 104 mstari wa 29 inasemaje?
Inasema 404:29 inasema, wewe waufiche uso wako,
Safi. Wewe waufisha uso wako, wao wanafadhaika,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
unaiondoa pumzi yao.
wanakufa,
Kwa hiyo mtu akiondolewa pumzi yake anafanyaje?
anakufa.
Anakufa. Sasa huyu mtu ambaye amekufa sasa, Biblia inasema anapokufa anaenda wapi? Kuna watu wanasema anaenda peponi, kuna watu wanasema anaenda kuzimu. Biblia inasema mtu akifa anaenda wapi? 3:19 Mwanzo inasemaje?
Inasema 3:19 inasema hivi 3:19 inasema, kwa jasho la uso wako
Mwanzo inasemaje? Inasemaje? Kwa jasho la uso wako.
utakula chakula
Mungu alimwambia Adam, jasho ya uso wako utakula chakula.
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Aha. Maliza. Wewe u mavumbi wewe,
nawe mavumbini utarudi.
si peponi, si peponi.
Mavumbini, mavumbini,
Kumbe Biblia inasema mtu akifa anarudi, kwa sababu mtu ni anarudi.
mavumbini, mavumbi, mavumbini.
Sasa watu wamebadilisha, wakienda maziko wanasema Mungu muweke mahali pema peponi. Mahali pema peponi ni mavumbini. Kusema mtu awekwe mahali pema peponi Sio injili ya Biblia. Hiyo ni injili ya kigeni na ni uongo. Na hakuna andiko kama hilo linafundisha hivyo. Kwa nini? 3:19 Mhubiri inasemaje?
Inasema Mhubiri 3:19
Sikiliza.
inasema 3:19 Mhubiri inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu
Inasemaje? Linalowatukia wanadamu na linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama. Jambo moja la wachukia,
Jambo moja linawatukia, kama anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mnyama.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wanadamu na wanyama wana pumzi.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Safi.
Kwa maana yote ni ubatili, wote huendea mahali pamoja, mahali pamoja, mahali pamoja.
Twende. Wote wanaenda, wote wanaenda, maliza.
Wote hutoka katika mavumbi,
Wote hutoka katika mavumbi.
na hata mavumbini hurudi tena
Wanafanyaje? Kumbe wanadamu na wanyama wanaenda mahali, lakini leo ukienda maziko unasikia wanasema wanadamu waende wapi, lakini hawasemaji wanyama waende wapi.
pamoja. Peponi, peponi, mahali pamoja.
Na Biblia inasema wote wanaenda. Kwa nini muendagi na wanyama? Kwa nini hamuendagi na wanyama peponi? Unaenda peke yenu. Biblia inasema wote wanarudi mavumbini, na mtu ambaye amekufa hawezi sikia na hawezi jua kile kinaendelea. Mwenye wananunulia suti, wengine wananunua mpaka saa, wanawafunga maiti. Maiti, kama unataka kumsaidia mtu, msaidie akiwa hai. Hata umnunulie jeneza ya milioni 1, hatajua umenunulia yeye. Kwa nini? 9:5 Mhubiri inasemaje?
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui.
lakini wafu hawajui neno lolote, neno lolote, wala hawana ishara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa, limesahauliwa.
Kwa nini? Kwa nini? Kumbukumbu lao limefanyaje? Kumbe hawajui chochote kinachoendelea. Mtu akifa umuzike na karatasi, akuliwe na mnyama, au atupwe kwa maji, hawezi kujua kwa sababu amekufa. Mtu ambaye amekufa hajui. Leo mnafanyia wafu, mnawafanyia mema, lakini walio hai hamfanyii mema, mnawafanyia maiti. Kwa nini? Wafanyieni mema walio hai, maana watajua mema mliowafanyia. Lakini mkigoja wakufe alafu muwafanyie mema, hawatajua. Kwa hivyo usimsifu maiti, asikii. Hata mnaweka maiti hapo unaanza kumsifu, hajui. Kama unamsifu mtu ni mzuri akiwa hai, akishakufa hawezi jua sifa zake, huwezi kusifu yeye. Msomaji
Ndio
anaweza kurudi nyumbani akaongea na watu, maana kuna watu wanaongea na maiti. Hebu nisaidie 7:9 kitabu cha Ayubu inasemaje?
inasema 7:9 kitabu ni cha Ayubu.
Ehe, inasemaje?
Yeye inasema hivi 7:9 inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Ayubu inasemaje? Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni.
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Anashuka wapi?
Kuzimuni
Kumbe mtu akifa anafanyaje?
anashuka, anashuka, anapanda, anashuka, anapanda.
Anafanyaje? Na Wakristo leo wanasema, na Biblia, Wakristo kama vile mliletewa mfundisho uongo.
Inasema hatarudi tena nyumbani kwake.
Hey, hawezi rudi nyumbani. Mtu akifa hawezi kuja mkaongea naye. Wewe na mtu ambaye amekufa hamuna uhusika, hamuna. Mtu akishakufa kumbukumbu lake limesahaulika. Awe ni baba yako, awe ni mama yako, hauwezi ukasaidia yeye akishakufa. Kwa nini? 47:9 kitabu cha Zaburi inasemaje?
Inasema 47:9,
Hebu soma hiyo, hebu anzia 7.
47:7.
49:7. Ndio.
Inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake.
wala kumpa Mungu fidia
Hakuna mtu anaweza kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Watu hata wakuje na mafuta kwa jeneza yako, hata wanamwagia jeneza yako mafuta, hawawezi kukusaidia. Mungu hawezi kupewa fidia na mtu kwa ajili yako umekufa. Kama unataka kujipatanisha na Mungu ukiwa hai, ukikufa matendo yako yanakufuata. Yalikuwa mema yanakufuata, yalikuwa mabaya yanakufuata.
14:13 Ufunuo. Unaona huyu mwenye gari akikufa ataacha hii gari ikiendeshwa na watu wengine, hata zikwa naye, hata ingie nayo kaburini, lakini matendo yake aliyoyatenda ndiyo atakayemfuata kaburini. Sio gari, sio nyumba zake, sio watoto wake, matendo yake. Soma usikie inasemaje?
Inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
Twende, andika. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
Ndiyo, maliza. Kwa kuwa inafanyaje?
yafuatana nao.
Kumbe nini kinawafuata kaburini?
Matendo.
Si gari yako, si masomo yako, matendo yako. Hayo ndiyo yanakufuata kaburini. Ndio unaona leo saa hii watu wanapokuwa makaburini inajulikana na Mungu ni akina nani wamekufa. 5:28 Yohana Injili. Kama ni wema wanajulikana, kama ni wabaya wanajulikana. Maana siku unafunga jicho unakufa, matendo yako yanapelekwa katika hukumu ya upelelezi, unaenda unahukumiwa tayari. Usifikirie tunangoja uende useme sikufanya. Ukikufa tu hivi ushajulikana, matendo yako yashahesabiwa. Soma usikie.
Inasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
Ndio. Kwa nini? Kwa maana saa yaja
ambayo watu wote waliomo makaburini na makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya ufufuo wa hukumu.
watu wote walio maliza, walio na kwa, yani yale matendo unayafanya saa hii, hayo ndiyo yatakufuata siku utakapokufa. Usifikiri saa hii, unajua kuna watu ambao saa hii injili ya Mungu inaenda kwa shida, lakini wana mamilioni ya pesa kwa akaunti zao, wanatumia pesa zao kwa anasa, wanatumia pesa zao kwa vitu ambavyo havina maana, lakini wale wanapeleka injili wanapeleka kwa shida. Hawa watu wanaotumia baraka zote Mungu aliwapea, kila shilingi Mungu anakupea, ataidai tena, ataidai kwa ukali. Ilitumikaje? Siku utaingia kaburini, unangojea siku ya hukumu, ambaye matendo gani uliyatenda kwa ile pesa ulifanya? Nilienda kufanya usherati, nilienda kunywa pombe, nilienda yani vyote, lakini matendo yako ndio unaona katika mbinguni. Ukisoma 3:16 kitabu cha Malaki inasema waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, na vitabu vikaandikwa, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Mema yanaandikwa, mabaya yanaandikwa, hata yale iko kwa akili yako yenye wewe unawaza yanaandikwa, yale unayatenda hata kwa giza yanaandikwa. Siku utakapokufa utatoa hesabu ya maneno yako, hata yenye unaongea na mdomo. Soma hiyo inasemaje?
Inasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Ndipo waliomcha Bwana walisemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza na akasikia. Kikafanyaje? Kikaandikwa, kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Yale mema unayoyafanya, usifanye wema machoni pa watu, utazamwe na watu. Kumbuka Mungu anajua wema wako na mema yako yote yatakufuata. Siku ya malipo Mungu atakulipa mema yako na mabaya yako. Mabaya yako bado utalipwa. Usifikiri ni mabaya peke yake, unalipwa mpaka hiyo mema peke yake yanalipwa na mabaya. Kwa hivyo kuna kitu moja, saa hii hapa Kitui kuna makaburi, kuna makaburi ya Kitui. Kuna watu 72 wako kaburini, wema na wabaya wako kaburini, hakuna mwenye ameenda mbinguni. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 2:38. Unajua watu wanaambiwa ati watu wanakufa wanaenda mbinguni, mnadanganywa. Ati kila mtu akikufa Mungu humweka mpaka peponi. Alikuwa mlevi peponi, alikuwa mwizi peponi. Si hata wengine mnajua matendo yao, mseme huyu alikuwa mlevi. Kwa nini msemaji? Ama mjua ama waraji hawakubali? Soma andiko.
Inasema 2,
Inasemaje? 2:38.
Petro akawaambia tubuni. 29.
29.
Tuanze 29.
Inasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Msemaji, waume ndugu zangu, mniwie radhi aha, maliza, ya kuwa alifariki akazikwa, Kaburi la nani?
La Daudi Kwetu.
Liko wapi? Sasa Daudi akose kwenda peponi wakati alikufa, ninyi ndio mnaenda. Aliingia kaburini siku tatu, alipomaliza kufufuka ndio mwanamke mmoja akaenda kumshika. Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa. 20:17 Yohana.
Inasema
Hata ule mwizi aliyekuwa pale msalabani hakuambiwa na Yesu leo hii utakuwa na mimi. Inasema leo hii katika ile 23:43 Luka inasema leo hivi, sio leo hii. Yesu hakuenda siku hiyo peponi. Soma maandiko.
Inasema 20:17 Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Hey, hey, kwa nini kwenda Nimefanyaje? Kumbe Yesu alikuwa ametoka kufufuka, anasema sijafanyaje?
kufufuka, Sijapaa.
Yesu alikufa siku tatu, alikuwa kaburini, hakuwa peponi. Kama Yesu alikuwa kaburini, wewe unakufa unaenda peponi? Na Yesu alikufa akaenda kaburini siku tatu, ya tatu yakafufuka, yakaenda. Wewe sasa unataka ukufe uende mbinguni. Sasa nani watafufuliwa? Na nyote mko mbinguni. Wabaya na wao. Na mchungaji anakudanganya hapo siku ya maziko. Tunaona huyu mtu vile ako hapa anasikia, anaona vile tunafanya. Uongo. Mungu muweke mahali pema peponi. Hiyo ni vitu zote ni za uongo.
Tunataka kule lunch mbinguni.
Hey. Sasa tunauliza sasa, vile wako makaburini wenye walitenda dhambi na wenye walitenda mema, utaendaje? Nisaidie Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 16.
Inasema 4:15.
Inasemaje? Na 16.
Inasema kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
Sisi sikiliza, tuseme Yesu akuje leo hapa leo. Yesu atokelezee saa hii. Sisi tulio hai
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti,
walio hatuwezi kwenda mbinguni tukawaacha waliolala mauti. Kwa nini?
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu, parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo, na waliokufa katika Kristo, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Atafanyaje? Pamoja na aha, rudia tena, rudia tena, Kumbe ni wale waliokufa katika watafufuliwa Kwa hiyo makaburini kuna watu hawatafanyaje?
Kristo kwanza. Hawatafufuliwa.
Yesu akija afufui wote, anafufua waliolala katika Kristo kwanza, alafu wale ambaye wako hai, ambao wako katika Kristo wako hai, watabadilishwa miili. Msomaji 15:52 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
Ndio inasema 15:50 inasema kwa sote
52. Inasemaje?
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
parapanda ya mwisho
wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda
italia na wafu watafufuliwa uharibifu, nasi tutabadilika, Tutabadilika.
ndio nasi tutafanyaje? Kwa hivyo waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza wakiwa na miili ya mbinguni. Hii miili uko nayo si ya mbinguni. Hata ukapanda pale juu ukaruka unataka kwenda mbinguni, utarudi hapa chini, kwa sababu hii miili ni ya duniani. Lazima wakati Yesu atarudi tutavikwa miili isiyo na uharibifu, miili ambayo haiwezi kufa. Ndio tutavikwa miili ya mbinguni isiyo ya uharibifu, na wale watafufuka watafufuka na miili isiyo ya uharibifu. Hao ndio wataenda mbinguni. Wale watakuwa hai, Yesu akija leo hapa Kitui, wale ambao wako hai na ni wenye dhambi, kila mtu atakufia mahali ako. Kama uko kwa choo utakufia kwa choo, kama uko kwa gari utakufia kwa gari, na utakaa hapo miaka 1000 hapo. Hakuna mtu atakuzika na hakuna mtu atakusanya watu. Kila mtu atakufia hapo na abaki hapo.
Andiko gani? 25:33 Yeremia.
Inasema 25.
Inasemaje? 25:33 Yeremia.
Inasema hivi, Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo
Inasemaje? Waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo.
toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa
Aha. Aha. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa
wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
juu ya uso wa mtu atabaki mahali amekufia.
Nchi amekufia.
Sasa tunauliza, hao watu watakaobaki duniani wakiwa wamekufa watakuwa wamekufa kwa muda gani? Ufunuo 20:5 inasemaje?
Inasema 25.
Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Inasema Inasema hivi, hao wafu waliosalia
Ndio hao maiti watakaobaki hawatakuwa hai miaka miaka miaka, na hiyo miaka 1000 shetani atakuwa amefungwa, kwa sababu watakatifu wako mbinguni, wenye dhambi wamekufa.
hawakuwa hai hata itimie elfu elfu elfu.
Shetani peke yake atakuwa kifungoni, na kutakuwa ni giza peke yake, nuru itaenda, dunia itabaki giza peke yake. Miaka 1000 wenye dhambi watabaki wakiwa maiti. Miaka 1000 itakapoisha, ndio wale walioenda mbinguni sasa, wale walioenda mbinguni sasa wataingia Yerusalemu. Yerusalemu itashuka wakiwa ndani. Wakati Yerusalemu inashuka, ndio hawa nao wenye dhambi wanafufuliwa. Kwa hivyo matokeo mbili yatakuwa pamoja, Yerusalemu kushuka na wenye dhambi kufufuliwa. Kwa hivyo ukifufuliwa uone Yerusalemu, ujue wewe ni jikoni, hakuna kitu kingine. Ukivuruka tu hivi uone Yerusalemu, ujue wewe ni wa motoni, ujue wewe ni motoni. Kutoka hapo, hebu nisaidie 20 mstari wa 8 na 9, Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Inasema 28 Ufunuo wa Yohana inasema hivi katika 28 inasema, naye atatoka kuwadanganya mataifa
Ehe, Ufunuo wa Yohana inasemaje? Ndio. Ehe. Sasa wakishafufuliwa wenye dhambi, shetani anaanza kuwadanganya. Ehe.
walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Maliza. Ehe. Ndio. Twende.
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
Wakapanda juu ya upana wa nchi
wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
na mji. Unaona, hiyo ndio inaitwa vita ya Armagedoni, ambayo wataanza kupigana na mji wa Mungu. Kutoka hapo nini kitaendelea?
Inasema moto
Hey, moto
ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
ukafanyaje? Kumbe jehanamu si hata kuna mahali kunaitwa jehanamu. Hapa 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 ndio moto itashuka na itachoma wenye dhambi. Hawa wenye dhambi watachomwa. Unajua kuna watu wanaambiwa ati watachomwa milele, hakuna moto kuzima, moto milele na milele wanachomwa. Huo ni uongo bwana. Unajua ukisema mtu anachomwa milele, hiyo ni kusema Mungu atawapea wenye dhambi uzima wa milele, lakini motoni. Kuna andiko kama hiyo? Ama unafikiri uzima wa milele ni kama kitu tunapewa na kasuku tukunywa? Uzima wa milele ni uhai wa milele, hakuna kufa. Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele, uhai wa milele. Watu ambao watakuwa wa kwanza kufufuliwa, hao ndio wataishi milele pamoja na Kristo, pamoja na Baba na Mwana. Unaona eh? Wataishi milele. Lakini wenye dhambi 18:4 Ezekieli,
Inasema
wale wanafundisha wenye dhambi hawatakufa, ate kutakuwa na jehanamu ambaye wenye dhambi hawafi. Wanafundisha fundisho la shetani gani? Liko Mwanzo 3. Mungu alimwambia Adam, utakapokula lile tunda utakufa hakika. Shetani akaja katika Mwanzo 3, hautakufa. Kwa hivyo shetani anasema mwenye dhambi hatakufa. Mungu anasema utakufa. Watu leo wanafundishwa wenye dhambi hawatakufa, watakuwa hai motoni. Sio ni fundisho la shetani. Sio ni fundisho la shetani. Alafu unasikia mtu anaguruma ukidhani ya kwamba ni ukweli. Ni kama huyu ex-pastor alikuwa anaongea hapa. Sasa guruma udhani anasema kitu. Msomaji soma.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu.
Aha. Maliza. Twende.
Roho ile itendayo dhambi itakufa,
Itafanyaje? Kwa hivyo wenye dhambi watafanyaje?
watakufa.
Alafu mtu akwambie tu watakaa hai milele jehanamu. Ati kwa sababu amesoma andiko hili. Hebu nipe 25:41 Mathayo. Biblia inatakikana kusomwa vile inafaa. Si ati ukisoma jina milele unaweka tafsiri zako. Kama vile watu wengine wakiona Yesu anasema alizaliwa milele, wanasema hana mwanzo. Hana mwanzo na ni mwana. Akosaje mwanzo? Na maana hajazaliwa. Unaposikia Yesu amezaliwa milele, ina maana ya kwamba kuna siku zilikuweko huko nyuma dunia ikiwa haijaumbwa. Hizo siku utahitaje? Lakini tunapimia ni dunia wakati wa kuumbwa. Yesu alizaliwa huko kabla dunia haijaumbwa. Kuna kitu tunapimia naye. Ukiulizwa Yesu alizaliwa nini, sema siku za milele, maana hakuna kitu cha kupimia. Lakini siku sema hana chibuko, anaye kwa sababu amezaliwa. Wale wanasema Yesu hajazaliwa, hao ndio wanasema ni wa milele, hana mwanzo. Yesu ana mwanzo, amezaliwa na chibuko. Na hiyo ndio Biblia. Sasa hii Biblia inasema watu watachomwa. Hebu soma sikia.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Inasemaje? Ehe. Muende alio moto wa moto wa wakiona hiyo jina milele wanasema hiyo moto haitazima.
Milele milele, haitazima.
Haya, wacha nikuonyeshe moto ya milele imezima. Nisaidie kitabu cha Yuda 1 mstari wa 7.
Inasema Yuda 1:7 inasema hivi, inasema kama vile Sodoma na Gomora,
Inasemaje? Ehe. Kama vile Sodoma na Gomora, ndio, na miji iliyokuwa kando kando.
inasema na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili,
Twende. Hiyo imewekwa kuwa dalili.
wakiadhibiwa katika moto wa milele, katika moto wa milele,
Hata wakiadhibiwa, kumbe Sodoma na Gomora waliadhibiwa na, ina maana Sodoma inaugua mpaka leo, haijazima.
moto wa milele mzima.
Na kwa nini inaitwa moto wa milele? Maana walichomwa wakawa jivu. Sasa watu watachomwa wawe jivu. Kwa nini? 20:26 Methali inasemaje?
Inasema 20:26,
Lazima Mungu awe ana elimu ya moto. Moto, Mungu ana elimu yake. Lazima tufuate elimu ya Mungu ya moto. Soma tusikie.
20:26 Methali
Methali 26:20 inasemaje?
inasema hivi, 26:20 Methali inasema inasema moto hufa
Inasemaje? Moto hufa.
kwa kukosa kuni, kwa kukosa kuni, kwa kukosa kuni.
Ati moto hufa mahali hakuna moto, kwa sababu kuni zimefanyaje?
Hakuna kuni, zimepotea, inaondoka,
Moto inafanyaje? Inaondoka. Kwa hivyo Mungu atachoma watu na moto, si ndio?
ndio na kuni.
Kwa hivyo lazima awe na kuni. Mungu anatumia kuni gani za kuchoma watu? Ezekieli 21:32 inasemaje?
Inasema 21:32 Ezekieli inasema hivi 21 utakuwa kuni
Maliza. Inasemaje? Inasemaje? Wenye dhambi ndio watakuwa kuni.
za kutia motoni,
Kumbe wenye dhambi ndio na moto hufa kwa kukosa, na wenye dhambi ndio.
kuni, kuni, kuni.
Alipe Malaki 4:3.
Inasema hivi,
Tuone hizo kuni kama zitaisha.
inasema nanyi mtawakanyaga waovu,
Inasemaje? Nanyi mtawakanyaga waovu,
maana watakuwa majivu, majivu ya nyayo za miguu yenu,
hata watakuwa chini. Kumbe wenye dhambi watachoma wawe, na moto hufa kwa kukosa, na kuni ni wenye dhambi, na watachoma wawe.
majivu, kuni, watu wenye dhambi, majivu, hakuna moto.
Kuna moto hapo? Mwenye swali, mwenye swali, mwenye swali. Ndugu zangu, msipokuja pale, unaona pale tunasema panaitwa maendeleo ya wanawake. Hapo ndipo kuna elimu ambaye hapa duniani hakuna shule utasoma hiyo. Wacha hizi mnaambiwa ati Bible study, Bible school. Hizo Bible school zinafundisha ukafiri tu. Usitumie pesa zako kwenda Bible school. Huko ndio utaenda kuzama tena sana. Huko. Maana wale ambao wameshika hizo Bible school tena ni hao hao majesuit. Sasa utaenda huko wakufundishe nini isipokuwa uongozi? Kujeni hapo maendeleo ya wanawake, tutakuwa tunagharamika kutuma walimu daily service, na si kukufundisha maneno tu ya kwenda mbinguni. Tutakufundisha mpaka afya yako ya kukaa hapa. Utakufa ovyo ovyo hata hivi. Hawa watu wanakuwa unaona Mungu anasema hivi, msomaji, Hebu nipe 90:10 Zaburi. Mungu anasema wewe una haki ya kuishi duniani miaka 100. Enda mochari saa hii upate watu wamelala mochari wako na miaka 40. Alafu mnaenda kuwazika mnasema ati Mungu amewachukua. Mungu anachukua mtu wa miaka 40 hata hajasaidia baba yake. Alafu Mungu atayaue yeye. Bana, Mungu si wa sababu hiyo. Mungu anasema muwe na afya njema, na anasema katika amri ya 5, mkiwaheshimu baba na mama yako nitawaongeza siku za kuishi duniani. Sasa inakuwaje tena apunguze badala aongeze? Mungu anaweza kujicontradict yeye mwenyewe. Soma andiko hiyo.
Inasema siku za miaka yetu,
Inasemaje? Siku za miaka yetu na ikiwa ngapi?
ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu 80.
Ndio hiyo. Hiyo ni haki yako. Miaka 70 and above, hiyo ni haki yako. Hizi ndivyo zingine zote unaona Mungu hahusiki. Unahusika mwenyewe. Wewe ndiye mchawi wa kwanza wa kujiua wewe mwenyewe. Wacha nikwambie, kuna watu watafufuliwa makaburi yao na Mungu atawahukumu katika amri ya kuua. Hawakuua mtu mwingine, walijiua wao. Maana kile unaweka kwa meza ni sumu unakula. Kwa hivyo mkija pale lazima mtafundishwa afya, mtafundishwa familia, kwa sababu habari za familia zimeharibika, kwa sababu shetani akiharibu familia ameliharibu kanisa la Mungu. Kwa hivyo lazima familia zenu zifundishwe zisimame. Si kwenda mbinguni. Mbinguni ni yako na kizazi chako, si wewe peke yako. Anasema hiyo mbinguni tunaenda sisi na watoto wetu. Hata watu wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitoka Misri wakaenda pamoja na nani? Na watoto wao. Sasa lazima ndio naona akina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walipotolewa kule Jerusalem wakapelekwa Babeli, Nebukadneza anasema niitieni watu wenye elimu. Kwa hivyo Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na elimu ya Mungu waliofundishwa Jerusalem. Sasa wanapoingia Babeli wanafundishwa elimu ya Babeli. Sasa nyinyi mshachukua elimu ya Babeli, sasa mnatakikana mfundishwe elimu ya Mungu. Lazima mkubali ufanye kazi siku 6, siku moja uitoe kwa elimu ya Mungu kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama hutaki, wewe fanya kazi shakarabara na vile unataka. Utapata unafanya shakarabara upate kitu, una kiatu, una nini, na unafanya siku 6, siku 7 mpaka ya Mungu na kusanya ndani unafanya, alafu bado shida zinakukaba. Maana Mungu anasema, hebu nipe 58:13 Isaya. Hakuna ahadi ya Mungu ambaye Mungu hatimizi. Wewe ndio unaenda kinyume na vile Mungu anasema. Kwa maana Mungu anasema mbele yenu nimeweka laana na mbele yenu nimeweka baraka. Baraka ni kwa sababu ya kusikiliza sheria zangu. Laana ni vile mtakapoenda kinyume na vile nasema, mnapata laana. Kama vile ukiangalia tu mimi nimeroga, tunaenda kwa Kanyari, Kanyari ya kutabiria. Kanyari tena ni mrogi mwingine anakuroga zaidi ya vile ulikuwa umekiroga mwenyewe. Unakaa shaka.
Inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Ndio. Ehe. Ukiharibu, ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Maliza. Aha. Yenye. Ehe. Maliza. Twende. Ehe.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, urithi wa Yakobo baba yako.
Ndipo alafu palipo nitakulisha. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Wewe unatakikana tu kutii, udai. Adai Mungu. Nishafanya ulivyosema na dai baraka. Sasa ya kwamba utaenda kwa mchungaji atumpe 2000 akuombee baraka. Mwingine anaenda anapelekea ng'ang'a 500. Ng'ang'a anasema 500. 500 ni ya pikipiki. Anataka nyingi. Mungu hakuna mtu ameacha hapa duniani wewe upeleke pesa kwake akupelekee kwa Mungu. Hawa watu wanakuitisha pesa ili upate baraka kutoka kwa Mungu ni mikora. Ni mikora. Ni mikora. Mimi nawauliza, hata isipokuwa si ati ya kwamba kutoa sadaka ni dhambi. Sadaka na zaka hiyo ni amri ya Mungu.
Watu ambao wamebarikiwa wanatoa kama pia wamebarikiwa ili kuwezesha kazi ya injili kuendelea. Lakini si eti kwamba hata mimi sina kazi, ninatafuta kazi, basi anakwambia toa 20,000 kwanza. Hiyo ni mkora. Enda ukule hiyo pesa zako, hata madasi unaone ukienda jehanamu ukuwe na mwili. Simple. Iko hivyo. Kwa hivyo Mungu anatuita sisi tuende kwake. Na wacha niwaambie, Mungu hajasema uache bagi ndio uende kwake. Mungu hajasema uache sigara ndio uende kwake. Yesu hajasema acha ukahaba ndio uende kwake. Nani alikwambia hivyo? Wale wanakudanganya hivyo wanakudanganya. Na wacha nikwambie, hatupati haki kwa kujihesabia. Sisi tunapata haki ya Kristo. Sisi tukiangaliwa kwa matendo tumepungua, lakini Yesu akiwa ndani yetu, alafu mwili ukafa, Yesu akawa hai. Unachukia pombe uliokuwa unaipenda, unaichukia kutoka ndani. Unaona? Kwa sababu Kristo yu hai ndani yako. Anasema sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa hivyo huwezi kujipiga kifua, wewe unajiokoa. Wewe unatakikana kumuinua Kristo anayetuokoa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa imani unapata uwezo wa Roho Mtakatifu anayekuwezesha kuchukia dhambi, kwa sababu dhambi ni tamu kwa mwili wa Adamu. Dhambi ni tamu. Tunaona lazima mwili ufe. Swali niwaulize kidogo. Mnajua mochari? Mochari, mmewahi ona mochari ya wanaume na wanawake? Si wanawekwa wote? Mnajua AICU, ICU ama ward, ile ward kubwa watu wamegojeka kabisa. Si kuna ya wanawake na wanaume? Kwa nini wasiwekwe pamoja na ni wagonjwa? Wanaume na wanawake wawekwe wodi moja, si ni wagonjwa? Sasa kwa nini waweka wanawake peke yao na wanaume peke yao? Kwa sababu wako hai. Mdudu anaweza sikia vizuri aende asugue mdada. Mdudu anaweza pata nafuu aende amsugue mdada kwa sababu wako hai, lakini wago. Ndio unaona wanawekwa kila wanawake peke yao, wanaume peke yao. Wewe unaweza enda wote, uache bibi yako na ni usiku, umwache na wanaume wengine tena hawana nguo, umwache huko uende ukalale, utalala. Lakini kama mtu amekufa na ni mwanamke, si anaenda na wewe kwa mochari, si inatolewa nguo, si wanawekwa huko wakiwa na wanaume, si unawaachaga unaenda, wanafanya kitu. Kwa nini? Amekufa. Biblia inasema mwili lazima ufe. Hiyo tu ndio njia ya wewe kushinda dhambi. Na usiangalie dhambi ya mwenzako. Dhambi ya mwenzako sio injili. Huwezi enda kuhubiri mtu dhambi yake, kwa sababu nyote mko katika hospitali ya Kristo. Kila mtu anamtegemea Yesu ambadilishe. Usiongelee dhambi ya mtu. Tunaona Yesu alikaa na Yuda, hakufukuza Yuda mpaka siku ya mwisho. Inatakikana kila mtu aliye ndani ya Kristo, wale ambao wameingia ndani ya kanisa la Mungu, huyu aliyevuta sigara, ngojea mpaka Yesu abadilishe yeye. Unaona mimi nilipoamini nilikuwa navuta sigara na nikabatizwa, nilikuwa Kitale. Nilipobatizwa nikapenda watu ambao walikuwa wanahubiri kama hivi, nilipenda nikaanza kuwafuata na nimebatizwa. Lakini wacha nikuambie, tulikuwa tunaenda tukipikiwa chakula kama ni lunch, nikikula tu nasikia nisipovuta sigara siwezi pata amani. Na kwa sababu tunahubiri kama hapa, nimekuja kuhubiri kununua sigara hapa, ama unaniona ninahubiri hapa. Sasa nilikuwa naenda kununua sigara ba, nikivuta funzi mbili nasikia sasa nimetosheka, alafu naanza kujutia, nasema sitavuta tena, sitavuta tena, haki sitavuta, najutia. Ikifika jioni tena nikikula, ay, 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 na nilisema nimejutia.
Ninakuta nimeenda kuvuta tena. Wakati niliposarenda kwa Kristo, nataka nikwambie leo, ukivuta sigara hapo, mimi siwezi kustahimili nikiwa hapo. Yaani nilichukia. Sasa hata kama wewe ni mwasherati, unaona, wacha nikwambie ndugu zangu, wacha kudanganyana. Hawa wanawake kwanza saa hii wako uchi. Wewe mwanaume ndio usitamani hawa wanawake. Lazima uwe umebadilika kutoka ndani. Utakapoona hizo nyama zao, badala utamani, unachukia. Ndio inaitwa wokovu. Unaona Ayubu anasema, nimeweka agano na macho yangu, kwa nini nimtazame mwanamke?
Inasema 31:1 Ayubu, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Ndio. Safi. Nawezaje kumwangalia msichana? Wewe unafikiri utafanya press up? Hawa wanawake wanaopita wakiwa wameshika. Unajua saa hii wanawake wa leo asipobana huku nyuma hajavaa. Hata akienda kwa kioo, badala aangalie mbele, anaangalia hivi. Wewe angalia. Anaangalia huku. Wengine hata sasa wamekataa yao, wameongeza ingine ya kuongezewa, wameongeza. Wengine wanadunga sindano, naye Mungu ni wa ajabu, moja inakuwa kubwa kuliko ingine. Unaona akitembea hayuko balance. Unaona amekaa kando. Ama wanaweka cotton, wanaweka cotton huku wakitafuta hizo sitting allowance. Sasa wewe ni nani ambaye atakaye okoka na wanawake wa saa hii? Ni mtu ambaye amefanya kitu inaitwa badiliko, na yule anaweza kufanya badiliko hiyo ni Kristo ndani yetu. Hakuna mwingine anaweza. Sasa mimi nawaomba ombi moja. Unajua watu wanahubiriwa na wewe, nani anaamini kuja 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 nikuombee uokoke. Umeona nikifanya hivyo? Nani aliwaambia kuokoka ni kupiga magoti hapo? Kwanza hiyo kwanza ni makosa. Hata mtu amesimama hapa, alafu anakuambia piga magoti hapa uokoke. Yeye amejifanyaje? Amejifanya mwenye haki. Ndio anampigia magoti hapa. Kama ni kupiga magoti tunaomba, tunapiga zote. Hata mimi. Sasa kuja piga magoti hapa uokoke. Hapana. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni badiliko la maisha. Si kupiga magoti hapa uombewe. Tunaona nawaambia kujeni pale katika hiyo hall maendeleo ya wanawake. Tuanze kujifunza kwa taratibu. Kwa taratibu. Ukiwa uko ndani, na ninakwambia sigara yako kuja nayo, sikufukuzi nayo. Unasikia? Hata kama unakunywa pombe, kuja tu wapi? Hapo. Katika process utajipata Mungu amekusaidia. Hata kujificha huko. Wewe kunywa kama wacha nikwambie, Biblia inasema kwamba yule mtu ambaye anaikiri dhambi yake anapata rehema, lakini yule anaficha hawezi kupata kusamehewa. Usifiche dhambi. Fanya dhambi hadharani. Fanya hadharani. Yule ambaye anajua mwenye dhambi na anampenda ni Kristo peke yake. Na ndiye anaweza kubadilisha mwenye dhambi. Nasema kama vile chui hawezi kujibadilisha madoadoa yake, ni hivyo mwenye dhambi hawezi kujifanya kuwa mwenye haki. Huwezi ndugu yangu. Sarenda kwa Kristo. Sarenda kwa Kristo. Na kwa Kristo lazima uwe na majukumu ya kumtafuta nini? Kristo, kwa sababu kuna process. Inasema watoto wadogo wapewe maziwa kwa sababu hawajaweza kustahimili chakula kigumu. Kwa hivyo mkikuja pale, kubalini twende step by step, pole pole, alafu mfike. Utapata kwamba sema, ha, nimeenda umbali sana. Yaani utaamini. Utasema mimi nilikuwa navuta bangi, mimi nilikuwa malaya wa ajabu, na mimi Mungu amenibadilisha. Utakuwa unatoa ushuhuda. Sio nataka nikwambia ukipiga magoti hapa kesho uache ukahaba. Nitakuombea hapa na kesho utajificha huko. Utakuja hapa ni useme kwamba umeokoka unavuta sigara. Alafu kesho utaokokaje? Tutaanza kuogopa kwa sababu hiyo dhambi. Kuja naye. Kuja naye. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitafanyaje? Kuja na mizigo yako. Kwa hivyo mimi nawaomba, kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Naomba ile kiti. Mzee, tupee kiti hapo. Kuna mtu ambaye ana swali. Sabato ya Mungu tumejadili. Siku ya ibada si Jumapili. Kwa saa hii tuko Sabato saa hii. Vile tunaongea tuko masaa matakatifu ya Mungu saa hii. Kama hawa watu wote wako hapo wangekuwa wanasikia sauti ya Mungu wa mbinguni, hii saa hii stage ingekuwa imenyamaza kimya. Lakini angalia, utawaona tu saa wamenyamaza kimya.
Wanafuata mnyama badala wafuate Mungu. Hiyo matatizo. Kuna mtu anaweza kuwa na swali, unakalia kwa kiti hapa. Swali. Swali yoyote. Kiti unakalia hapo unauliza swali. Swali unakalia kwa kiti hapo unauliza swali. Kama mna maswali kalia. Karibu ndugu yangu. Haya, mpe maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Ndasha.
Mimi naitwa Eric.
Eric, uko na swali gani brother yangu?
Yep. Sio swali, naomba kujua Balaam alikuwa nani?
Balaamu alikuwa nabii wa Mungu. Ndiye alitoa unabii ule ambao anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Yote ile iko katika Hesabu 24:17. Alikuwa ni nabii wa Mungu.
Nikuulize, kwa hivyo Mungu alikuwa anatumia kabila lingine isipokuwa Israeli?
Kwani alikuwa wa kabila gani?
Like, by that time si Mungu alikuwa ananenea Waisraeli pekee?
Balaamu, unajua tuko katika kitabu cha Kutoka, si ndio eh? Sasa Balaamu alikuwa ametoka wapi?
Yeah.
Andiko gani?
Numbers 20. Numbers 20.
Kutoka 22. Ngapi?
Numbers 20.
Numbers, kwa Hesabu.
Kuna story ya Balaam na Balak. Nilikuwa naomba kujua kwa sababu tunaona wana wa Israeli wakitoka Misri hakukuwa na mwenye Mungu alikuwa anamnenea. So by then ndio Balaam alitumana na Balak akuje kulaani wana wa Israeli. So ndio nashangaa, was he used of God then akuje?
Mungu alimtumia, maana alitoa unabii ambao tunausoma mpaka wa leo.
Sawa, asante.
Maana ametoa unabii na tunausoma.
Asante.
Haya. Mwingine mwenye swali? Roho Mtakatifu, mtu ili ajulikane ana kipawa cha Roho. Kuna watu ambao wanadhani wakuisifu wanaanguka, wanadhani ndio wamepewa Roho. Kama umepewa Roho unaanguka, ujue mchungaji amekupea pepo. Hakuna Roho wa Mungu anaangusha mtu. Na kama kunaye mtu ako na andiko, Mungu anapea mtu roho anaanguka, aje hapa. Biblia inasema Roho wa Mungu anakaa ndani yetu milele. Sasa kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu milele, kwa hivyo kama Roho wa Mungu akiingia mtu ni kuanguka, kuanguka milele Ukianguka tu hauna.
milele. Inasema Marko 9:17.
Safi.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini.
Ndio. Fanyaje? Basi. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu yote ana swali? Hali ya wafu tumesoma. Mungu wa utatu, Trinity God, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo ni pagan god. Hiyo ni bahari ya leo. Ayombe kijana mdogo Mike. Habari yako?
Mimi naitwa Peter.
Na mimi naitwa Ndasha.
Sasa
Tumia microphone vizuri. Ongea. Umesahau. Umefika hapo ikasahaulika. Haya, mpe maiki dada. Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Francisca.
Francisca. Una swali gani leo?
Ile swali niko nayo ni moja.
Ndio.
Inahusu ibada ya Jumapili.
Uliza.
Na ibada ya Jumamosi.
Uliza.
Kwanza mimi nimeokoka.
Mungu akubariki.
Ninaamini ndani ya Yesu Kristo.
Naam.
Na vile umeongea ninaamini.
Aha.
Ninaamini yote 100 kwa 100.
Asante.
Maana sio wewe, ni Roho wa Mungu anakutumia.
Kabisa.
Hakuna mtu anaweza jua Biblia hivyo bila Roho wa Mungu.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio.
Na ninaamini ndani yako kuna Mungu anakutumia. Mungu wa kweli.
Kabisa.
So, kama vile mimi nimeokoka na vile umesema hapo.
Naam.
Niliokoka vile tu umesema.
Maana nilikuwa nashiriki dini, nikahama dini, nikaingia kanisa ya kiroho.
Ndio.
By that time nilikuwa naenda kanisani na naamini nimeokoka, lakini bado nashiriki kwa dhambi. Naweza enda klabu, naweza hudhuria vitu ambavyo hazipendezi Mungu, na ninajua Mungu hapendi hii, lakini bado niko ndani.
Uko ndani
Tulipoendelea hiyo kitu ikafa ndani yangu, ikaua tamaa yote ya dhambi, na nikajisikia mwenyewe nimefunguliwa na ninafurahia.
kabisa. Kabisa. Asante. Mungu akubariki.
So ile shida kubwa niko nayo hapa ni wale wanaabudu Jumapili. Maana tunaabudu Jumapili, tulikuta watu wakiabudu Jumapili, na kweli tunaamini Kristo mwana wa Mungu aliyekufa na akafufuka ili atuokoe. Itakuwaje? Inamaanisha sisi tumepotea na mwisho wa kama Yesu akija hatutaingia mbinguni, ama itakuwaje? Hapo ndipo nataka nifafanuliwe vizuri nielewe, na hao pia waseme.
Haya, sasa nataka nikujibu vizuri kulingana na Biblia. Kwanza, siku ya Jumapili, wanaofanya ibada Jumapili ni Wakristo ambao wamezaliwa wakajipata ndani, wakapata ibada ambayo inaendelea sasa, wako ndani. Sasa kwanza nisaidie Matendo ya Mitume 3 mstari wa 17.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu,
Yaani washirika wa Jumapili wako katika ibada hiyo kwa kutokujua.
kama na wakuu wenu walivyotenda.
Kwa sababu wamepata ibada inayoendelea. Soma 19.
Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe.
Ili kuna dhambi iko huko, wanao ni watu wa Mungu lakini wanafanya bila kujua. Sasa injili itakapokuja ya neema kama vile imekuja, mtu yoyote ambaye yuko kwa ibada ya Jumapili akapaki, kutoka hapo Mungu hawezi kujifunua kwake tena, hawezi. Yaani saa hii bila injili imekuja leo ikafunuliwa, ukajua ya kwamba ibada ya mnyama iko katika Jumapili na ulikuwa huko bila kujua. Ukiendelea na ibada hiyo, Mungu hawezi kufunua ukweli mwingine kwako, kwa sababu umekataa ukweli wa sasa, present truth ya saa hii. Lakini ukikubali ukweli huu, Mungu atakufunulia mwingine. Sasa ndio naona Mungu anasema, hebu nipe 18:4 Ufunuo wa Yohana. Unasema hao watu ambao wako huko ni watu wake, lakini watakaposikia injili wafanyaje? Soma andiko.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Sasa hiyo sauti si ingine, ni hii unaoisikia sasa hapa saa hii. Nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikisemaje?
tokeni kwake,
Tokeni kwake enyi watu wangu.
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
Unaona, kwake ni mnyama, na tukiangalia tunajua ibada ya Jumapili ni ibada ya mnyama, lakini kuna watu wa Mungu ndani. Sasa kuna kipindi ambacho Mungu ameweka watu wahubiriwe watoke. Wasikia, tokeni Babeli, Babeli imeanguka, tokeni. Unaona tunahubiri injili hii ili mtu kama wewe uye huko ufunge virago vyako uondoke. Lakini ukisikia hivi alafu ukose kutoka, Mungu hatakufunulia tena. Anasemaje? Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 na 10 inasemaje?
Inasema 2:9 Wathesalonike wa pili inasema hivi, inasema 2:9, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
Inasemaje? Maliza kwa wale, maliza hapo. Sasa ndio hapa ndio sasa usikilize vizuri. Kile tunahubiri saa hii ni kweli. Sabato ya Mungu ni Jumamosi, ni kweli. Lakini ulikuweko Jumapili bila kujua, haikuwa kweli. Sasa saa hii umepatana na kweli, ukiikataa, sikia,
kwa sababu hawakupenda kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, uamini uongo, ili wahukumiwe wote hawakuiamini kweli.
ndio wauamini uongo ambao basi hivyo tu Kristo.
Haya, nimeelewa hapo.
Umeelewa? Na Mungu akubariki.
Haya, wacha nikusupport kabla sijatoka hapa.
Asante.
Na support yangu ni hii. Mimi kulingana na vile nasoma Biblia na vile mtumishi wa Mungu ambaye ananihudumia kiroho ananifundisha, ni kwamba hizi ni nyakati za mwisho na tunaelekea mwisho wa dunia.
Ndio. Kabisa.
Haya, pia nilisomewa mahali pengine nikajisomea ya kwamba Mungu hafanyi kitu kabla ya
Kutumana.
Kutumana.
3:7 Amosi.
So kutoka nianze kukusikiliza siku ile pale kamia hapa.
Ndio.
Nimesema Mungu anapenda Kitui. Maana hii ujumbe imekuja ni ya kutayarisha watu ili Yesu akija akute watu wamejua ukweli na ukweli umewaweka huru.
Right.
Ya pili nikaongea sana, nilikuwa naongea nasema dunia hii wakati kama vile ulituonyesha filmu pale, watu wamepotoshwa na manabii wa uongo.
Ndio.
Na wengi wanaenda na wao wakiona kama kuna mahali wanaenda.
Ndio.
Na Biblia tena inasema ukifuata kipofu mtaingia wapi?
Shimo moja.
Shimo moja na kipofu.
Ndio.
So nikawaambia ni Mungu anapenda watu wa Kitui, ametumana ujumbe wa kweli umefikia watu. Yule ako tayari kubadilika abadilike.
Abadilike. Asante. Mungu akubariki. Ni hivyo, ni hivyo mama. Iko hivyo kabisa. Haya, asante sana. Haya, mpe mic. Habari yako? Mimi naitwa Ndasha.
Mimi naitwa Jackson.
Jackson.
Swali langu ni Jumapili, kwa hivyo ni dhambi kuabudu Jumapili.
Naam. Kwanza Jumapili kuna ishara ya mnyama ndani. Kuna ishara ya mnyama.
Na leo tuko Ijumaa, ni dhambi kuabudu leo Ijumaa.
Leo hata si Ijumaa saa hizi tuko Jumamosi.
Sorry, ni dhambi.
Si dhambi, mpe usikie.
Okay, na Tuesday
Kwa nini?
kuabudu Tuesday?
Mungu ameweka siku moja ya ibada. Siku moja ibada, siku ya saba yenye hakuna kufanya kazi, ni ibada tu.
Kwa hivyo katikati hapo hatuwezi kuabudu.
Haya, mpe huyo. 18:1 kitabu cha Luka.
Inasema,
Unajua kuna maswali mengine yanakuwa ni kama mtego. Si swali ambaye ati mtu anataka kuuliza imsaidie. Ile itakuwa swali ya mtego. Unaona? Hiyo ni swali ya kutafuta kama ushindi fulani. Unaona ndugu yangu tu. Tuesday naweza kuwa ibada na Wednesday. Sasa ile kitu tunaongelea ni siku ya ibada kuanzia, sikiliza, yenye ufanyi kazi ni ibada tu. Hizi zingine unaweza weka masaa yako. Unasema kama ni saa 9 unaweza enda ukaombe. Kama ni, lakini unafanya kazi kwa sababu mwenye hafanyi kazi hata asikule. Soma andiko hiyo. Uliza.
Inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Hey. Hey. Ndio maiki. Kumuomba Mungu ni siku zote. Lakini siku ya ibada yenye hakuna kufanya kazi ni one peke yake.
Lakini unaweza kuabudu siku zote.
Unaweza kumuomba Mungu siku zote.
Na tukimuomba Jumapili, unajua niko hapo maana ndio mahali naabudu.
Unajua Jumapili kwanza nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nani alisema Jumapili watu wasifanyage kazi wawe kwa ibada? Tuanzie hapo. Ni nani alisema? Unajua?
Nani
Nani aliweka siku ya Jumapili iwe siku ya ibada na isifanywe kazi? So unaona Jumapili benki zinafunga?
Lakini nakumbuka wakati Yesu alikuwa akihubiri
Jibu swali kwanza. Alafu sasa niambie unakumbuka nini? So unaona benki zinafungwa. Ofisi zote zinafungwa. Siku gani?
Jumapili.
Nani aliamrisha zifungwe?
Ni holiday, ni holiday.
Ni holiday, ni siku ya ambayo haifanywi kazi. Nani alisema?
Na hiyo siku ya mnyama sio nzuri, ndio nzuri kupinga hiyo mnyama.
Ndio mimi nauliza hivi, kwanza tusiende kwa mnyama. Mimi nakuuliza swali.
Ndio.
Siku ya Jumapili ndio watu wasifanye kazi. Hata ofisi zifungwe. Watu waende kwa kanisa. Nani aliamrisha hivyo?
Hiyo sijui.
Haya, mpe nikuonyeshe. Sasa hebu kwanza mpe hiyo kitabu kwanza. Kuna vitu ambavyo unatakikana kusoma kwa history kwa sababu kwa Biblia hazipatikani. Unaona hiyo kitabu vile, hiyo ni kitabu mzee, ni historia na wamekificha.
Mwalimu, sina shida na hiyo.
Na kidogo tu, kidogo kidogo tu.
Shida yangu.
Unajua elimu ni kitu mzuri ndugu yangu. Alafu baadaye sasa uongee. Unaona eh? Kwanza tukubaliane hiyo ni kitabu cha history, si ndio? Hebu soma ukurasa wa 225. Asikiliza hiyo.
Remained the official residence of the popes until the 14th century.
Ehe. Ehe.
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Ndio. Ehe. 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 Mike. Nani aliamrisha?
Ni Constantine.
Constantino also declared Kwa hivyo Konstantino aliamrisha watu Sunday iwe public holiday na iwe siku ya ibada. Konstantino ndio alisema. Naye Mungu akasema siku ya Jumamosi iwe ya ibada. Naye Konstantino akasema Sunday iwe ya ibada. Tunafaa kufuata nani?
Lakini nakumbuka wakati wa Yesu, Wayahudi, Farisayo walipenda sana kufuata hii, na nakumbuka kuna mtu alikuwa wakati Yesu alimponya walitaka kumshika, lakini akauliza, si nyinyi mnafanya kazi kila siku?
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni yako hiyo.
Iko kwa Biblia,
Toa.
iko kwa Biblia.
Toa. Toa.
Ehe,
Yesu aliponya mtu siku ya Sabato.
ehe, ndio.
Watu wakaanza kumuuliza, kwa nini umemponya siku ya Sabato? Yesu akawaambia, wewe ukiwa na kondoo ikaanguka kwa shimo na ni siku ya Sabato, unaweza ukaitoa? Wakasema ndio. Na akawaambia ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni halali kuokoa, si kuua. Kwa hivyo hakuna mahali Sabato imesema mtu asiponywe siku ya Sabato. Hakuna mahali sheria inakataa.
Sawa mwalimu, ningependa hii mafundisho vile niko safari, vile nitaikuta katikati.
Unaenda wapi?
Naenda Mombasa, Mariakani.
Mombasa pale gani? Mariakani.
Ndio,
Mariakani. Maana tarehe 4 na 5 nitakuwa Likoni.
ndio.
Sasa hiyo wiki yote kutoka tarehe 4 wiki mzima naweza kuwa Likoni.
Yes.
Kwa hivyo hapo ni karibu.
Nitafuatilia, nataka nijue kwa undani.
Alafu unaweza kutufuatilia kwa mtandao, huwa tuko live.
Ehe,
Hata sasa hivi tuko live, watu wanafuatilia kutoka mbali.
ndio.
Unaandika kwa YouTube Biblia Nuru ya Dunia.
Yes,
Biblia Nuru ya Dunia. Unaweza kutufuata hata ukiwa nyumbani kwako.
yes.
Na ukitaka swali, simu yetu iko hapo. Unaweza kuchukua hiyo namba unatupigia simu. Sawa eh?
Asante.
Safari njema pamoja na wale mnasafiri nao. Haya, mwingine mwenye swali karibu. Haya, mpe mic, habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Justus.
Justus.
Yeah.
Uko na swali gani?
Swali langu ni tunaishi kwa sheria ama tunaishi kwa imani kulingana na Wagalatia chapter 3?
Naam. Kulingana na Wagalatia chapter 3. Kama tunaishi kwa sheria ama kwa imani. Hatuwezi kuokolewa na sheria, imani ndio inatuokoa, tunaokolewa kwa imani. Lakini tukiwa na imani tunafaa kuvunja sheria. Sasa swali kwako.
Au kukuja.
Kwa hivyo ukiwa na imani unatii nini?
Sheria ilikuja ili tujue dhambi ni nini.
Oh, kwa hivyo imani haiondoi nini? Sheria. Wacha nikuonyeshe kitu. Hebu watu watano wakuje hapo waonyeshe kitu hapo. Watu watano hapo. Watu watano hapo. Kuna kitu nataka nifundishe hapa, uangalie. Maana kuna watu wanataka neema, wanaondoa sheria. Hizi vitu nataka nikuonyeshe vile zinapelekana. 1 2 3 4. Aha, mtu mmoja hapo. Sasa iko hivi, haya kaa. Sasa huyu kwanza, kitu ya kwanza, dhambi inajulikana kwa sababu ya sheria. Kwa hivyo sheria inasababisha dhambi baada ya mtu kuvunja. Kwa hivyo hii ni sheria. Sawa. Huyu ni dhambi sababu amevunja nini? Sheria, si ndio? Na huyu akiwa dhambi kwa mujibu wa sheria inasema anatakikana afe. Anafaa ahukumiwe afe. Mungu kwa sababu ya kumpenda huyu mtu akaleta kitu inaitwa neema.
Yes.
Neema ni kwa sababu mtu na nini? Amevunja nini?
Sheria.
Sheria. Hii neema haiwezi kuja peke yake. Kristo analeta nini? Kwa sababu mtu amevunja sheria.
Dhambi. Sheria.
Alafu nao huyu naye ni mhubiri. Mhubiri anatakikana mhubiri nani?
Kristo.
Kristo aliyeleta, kwa sababu mtu alivunja.
Neema. Dhambi. Sheria.
Sasa ukiondoa hii ndoe utabaki hata huyu kwa kanisa. Kwa sababu gani? Bila sheria hakuna dhambi, bila dhambi hakuna, bila neema hakuna.
Kristo.
Si wewe unavuka kanisa?
Swali la pili.
Ndio.
Swali la pili. Kulingana na Mark 4 Marko 2.
Marko.
Wakati Yesu aliulizwa na Mafarisayo kuhusu sheria, wakamuuliza ni ipi ya kwanza,
Sumbu ya some ni Marko ngapi?
wakamuelezea. 2:30.
2:30. Marko 2 imefika 30 kweli?
Ime
12 12:30.
Inasema
Asante.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Safi.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Safi. Ndio.
Ukimalizia hiyo ingine, hiyo ya pili,
Ya pili ambatana na hiyo.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Haya, mpe maiki.
nauliza mtu akifanya vile hizo amri mbili zimesema atakuwa amevunja sheria ama
Hawezi kuwa amevunja.
sawa?
Nikuulize kwa nini? Ya kwanza imeitwa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote.
Wote
Sasa nataka nikuulize swali. Kumpenda Mungu kwa moyo wako ni nini?
ni kufanya venye anasema.
Haya, mpe usikie. Hebu nisaidie waraka wa kwanza Yohana 5:2.
Inasema katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendavyo Mungu na kuzishika amri zake.
Inasemaje? Nini? Safi. Endelea.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
Rudia tena.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
Rudia tena.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Nasema kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake nzito.
Ndio. Si zito. Unaona amri ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne inahusiana wewe na Mungu.
Yes. Yeah.
Inaitwa moja. Unaona ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya 10 inahusiana wewe na jirani yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni ngapi?
Pili.
Ya kwanza iko na ndani ngapi?
Yeah.
Na ya pili iko na ngapi ndani?
Sita.
Sita. Iko hivyo tu.
Sawa.
Unaona ukivunja ya kwanza, hata ukienda kuabudu mawe pale, kuna mtu atakupeleka polisi? Hakuna. Ukitaja jina la Mungu mbili, kuna mtu atakupeleka polisi?
Hapana.
Ukitengeneza sanamu, kuna mtu atakupeleka polisi?
Hapana.
Ukivunja Sabato, kuna mtu atakupeleka polisi?
Hapana.
Ukikosa kuheshimu mzazi wako, umupige.
Naweza pelekwa.
Tunaona hizo amri zote sita zinakupeleka polisi, lakini hizi nne hazikupeleki, maana zinahusu wewe na ibada yako na Mungu.
Ndio. Hizo hazikupeleki na Mungu. Asante.
Mungu akubariki. Haya, mwingine mwenye swali, mpe maiki. Jambo, naitwa Ndasha Joeli.
Jambo sana. Naitwa Joeli.
Swali.
Nataka watu wajue ukweli. Nataka kujua ni vizuri wanaume kuvaa kofia.
Mpe huyo 11:7 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
Inasema 11:7.
Wakorintho wa kwanza
Inasema hivi, kwa maana kweli haipasi mwanamume kufunikwa kichwa.
inasemaje? Haya, mpe maiki. Umesikia?
Wanaume mnajua hiyo. Huyu amevaa kofia tu saa hii, huyu ameokoka sasa.
Haya, Mungu akubariki. Mwingine mwenye swali?
Nataka kuendelea. Niko na swali tena. Mwanamke anaweza kaa kichwa yake bila kufunika ile kitambaa?
11:15 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
Inasema lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Kwa nini? Kwa hivyo mwanamke akiwa na nywele amefunika nini?
Kichwa. Wanawake mmesikia hiyo?
Haya, Mungu akubariki.
Sawa. Sawa.
Haya, mwingine mwenye swali?
Niko na swali tena.
Haya, uliza.
Uko na kitu inaitwa kudunga masikio. Ni vizuri kweli?
Sasa utadungaje masikio na Mungu akikuumba huko umedunga? Mungu alidunga.
Sasa ni wanawake na wanaume sasa.
Hao sasa ni wale wanadunga, wanaharibu mwili ya Mungu.
Tuseme example, no family planning wamezuia watoto sasa kukuza sasa.
Mungu anasema uzae ujaze dunia, si kwako.
Okay. Niko na swali tena.
Mungu ni mwema, majaribu ishindwe, sababu Mungu ndiye anatuma njia yote. Ila naweza sema injili ya ukweli, Mungu ananipenda, lakini nasemanga napendanga hii wokovu sana.
Na Mungu akubariki.
Sawa.
Asante. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Siku ya Jumapili, siku ya Krismasi, December 25, hiyo ni ibada haramu. Ni ibada ya wapagani. Kuna mtu ana swali? Haya, hiyo ndio swali ya mwisho na tumalize. Mpe maiki. Habari yako? Naitwa Ndacha. Festus, ongea kwa sauti. Una swali?
Naam.
Uliza.
Okay, naomba kujikosoa kidogo, si swali, naomba kupata elimu.
Uliza.
Umetufunza kuhusu kifo na naomba kujua kwa mfano hawa binadamu wenye ukosa maybe wanaiba kisha wanachoma, ni nini inafanyika katika nafsi zao
Si wamerudi tu mahubiri.
hiyo siku ya hukumu?
Watafufuliwa tu.
Asante.
Asante. Haya, wacha tuombe tumalizie hapo. Watu wangapi ambao tujitayarishe tutawapata kule chini katika hall ile ya maendeleo ya wanawake? Watu wangapi wanatuhakikishia kwamba kesho Mungu akituamsha asubuhi tutakuwa pamoja nao? Kama mtu yeyote ambaye ako guarantee anasema asubuhi Mungu akitujalia mimi nitakuwa katika hiyo hall. Mkono juu, usiogope. Ama ninafanya baya kusema hivyo, kuna watu hawataki kuonekana. Asante, wacha niache hiyo. Asante, Mungu awabariki. Tutakutana hapo saa 2:30, tupatane hapo katika hall ya wanawake. Hiyo inaitwa maendeleo ya wanawake hapo ndani. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa mkutano wa leo, watu wako wamesikia neno. Wacha liweze kupata nafasi, iweze kufanya mabadiliko ya maisha. Tubarikie nyumba zetu, tubarikie kazi ya mikono yetu, tubarikie watoto, tubarikie mifugo na mashamba. Zaidi ya yote tukumbuke katika ufalme wako. Usikuagiza katika sabato ya leo, tulinde, tupe jozi inatoka kwako. Yule mwovu ambaye kazi yake ni kufuruga, Bwana mkemee aweze kushindwa katika jina la Yesu. Tunajichilia mikononi mwako tukijua ulinzi unatoka kwako na tunakutegemea tu wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Mungu awabariki, muwe na sabato njema na usiku mwema.
Hiyo nani sio? Ndio.
Ilizima hii?
Ilizima bwana.
Ah, basi ilikuwa inataka utingize tu hapa.
Nimetingiza ikaisha pini.
Basi ilikuwa lazima.